Hii ni safari ya Junior Talent kuelekea alipozikwa mwigizaji na bingwa martial art ama sanaa mapigano Lee Jun Fan maarufu kama Bruce Lee. Alizikwa kwenye makaburi ya Lakeview yaliyopo hapa Seattle, Washington nchini Marekani. Bruce Lee alikuwa mwanzilishi wa fani ya Jeet Kune Do ambayo inadaiwa kuwa ndiyo iliyofanya kuzaliwa kwa mixed martial arts ya leo. Anaelezewa pia kuwa alisaidia kubadilika kwa jinsi watu wa Asia wanavyowakilishwa kwenye filamu za Kimarekani. Wazazi wa Bruce Lee wanatokea Hong Kong, lakini yeye alizaliwa Chinatown jijini San Francisco, Marekani. Hata hivyo, alikulia Hong Kong. Alitambulishwa kwenye tasnia ya filamu na babake na alionekana mapema kabisa kwenye filamu akiwa bado mdogo. Akiwa na miaka 18, Lee alihamia Marekani na kusoma kwenye chuo kikuu cha Washington hapa Seattle, ambako alianza kufundisha sanaa ya mapigano. Miongoni mwa filamu zake maarufu zaidi ni pamoja na The Big Boss iliyotoka mwaka 1971, Fist of Fury iliyotoka mwaka 1972, Way of the Dragon ya mwaka 1972, Enter the Dragon ya mwaka 1973 pamoja na The Game of Death ya mwaka 1978.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TV, SNS na Vipaji TV, na hii ni United States of America. Leo nimekuleta state moja inaitwa Washington Seattle, wabongo wanaitaga Washington Seattle. Bwana, hapa ni katika makumbusho ya kaburi la lilipo kaburi la Bruce Lee, mkongwe huyu na mtoto wake ambaye anaitwa Brandon. Bruce Lee alizaliwa mnamo mwaka Novemba 27, 1940, alifariki mnamo mwaka 1973 Juli 20. So Bruce Lee kama unavyofahamu ni mtu mwenye asili ya Kichina ambaye alizaliwa San Francisco, mji ambako wanaishi Wachina wengi ambao wamehamia hapa Marekani. Tulielezea last week, unaitwa Chinatown, California. Sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo chake, wengine wanasema kwamba Bruce Lee alitakiwa afanye kazi na Hollywood, lakini yeye alikuwa hataki kuwa chini ya Hollywood, na wengine wanasema kwamba Bruce Lee alivyohama China, alivyokuja Marekani, aliwafundisha wazungu tekniki za kupigana kupitia mchezo wa Kung Fu. Kwa hiyo mila za Kichina aliwafundisha watu wa Marekani. Kwa hiyo watu wa China hawakupenda kitu hicho. Wengine wanasema ni laana ambayo ilimuua, na wengine wanasema kwa sababu siku ya mwisho anafariki, kuna mrembo anaitwa Ting Pei ambaye alikuwa ni mchepuko wake. Hiyo siku wakati anafariki alikuwepo kwa huyo mwanamke, na Bruce Lee alipewa dawa ya maumivu baada ya kujisikia maumivu ya kichwa. Huyo mrembo alimpa dawa ya maumivu ya kutuliza kichwa. Bruce Lee akasema anahitaji kupumzika. Akaenda chumbani akapumzika. Kwa alipofariki, daktari wake alisema kwamba chanzo cha kifo chake kulikuwa na uvimbe kwenye kichwa chake, na huo uvimbe umesababishwa na madawa mengi ambayo alikuwa anatumia kwa ajili ya kupunguza maumivu. Madawa hayo yana madhara katika mwili wake, ndio hicho chanzo cha kifo chake Bruce Lee, watu wengi wanasema. Kwa mpaka sasa haijajulikana kidhahiri kwamba chanzo kikubwa cha kifo chake ni kitu gani. So nimekuleta hapa kwenye makaburi yake yaliyoko Washington, Seattle. Yeah. So hili ndo kaburi la Bruce Lee na mtoto wake Brandon. Yeah, na sehemu hii hapa kumekuwa na makaburi mengi sana kama unavyoona kule kuna McDonald, wakina Frank Kegan, yani watu wengi sana maarufu wamezikwa katika makaburi haya hapa ya Washington Seattle. Lee. Yeah, so makaburi ni mengi sana kama unavyoona huku, makaburi yamekuwa ni mengi sana. Kitu ambacho nimeshindwa kukielewa katika makaburi haya, makaburi mengi sana na hiyo nembo ya Freemason. Yale makaburi mengi sana na nembo ya Freemason. Sijajua ni kwa nini.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.